Mazungumzo ya kinafiki baina ya Irani pamoja na Marekani yanatarajiwa kuendelea tena pale nchini Oman, lakini mazungumzo haya hayaonekani kuwa na dalili kama yatafikiwa muafaka, kwa sababu Marekani inashinikizwa na Israel. Awali Irani ilikubali kufanya mazungumzo na Marekani, lakini mazungumzo hayo yaruhusu masuala ya nyuklia peke yake, kwa sababu Irani ilisema wazi kwamba mpango wake wa nyuklia si kwa ajili ya kutengeneza silaha za kuangamiza, lakini mpango wao wa nyuklia ni mpango salama kwa matumizi ya kawaida ya ndani, kwa sababu Israel haiamini Irani na Israel ina hofu kubwa na Irani. Ikaishauri Marekani kwamba isizungumze tu na Irani juu ya nyuklia peke yake, izungumze pia na Irani juu ya makombora yake ya ballistic, makombora ambayo yana uwezo wa kusafiri moja kwa moja kutoka Tehran mpaka Haifa au Tel Aviv. Haya ni makombora ambayo Israel anayaogopa sana sana, kwa sababu anajua muda wowote kama atamchokoza Irani, basi makombora haya yanaweza kuleta madhara makubwa kuliko yale ya siku 12. Na Irani mtego huu anaujua vizuri kabisa. Kama Irani atakubali kukaa mezani na Israel pamoja na Marekani, aache kutengeneza makombora yake ayasafirishe kwenye nchi jirani kama anavyotaka Israel, makombora ya Irani yasafirishwe mpaka kwenye nchi ambazo zina urafiki na Israel, kama vile ambavyo Israel anataka Irani iache kutengeneza silaha za nyuklia. Irani anajua kabisa mtego huu, kama ataukubali, ataachana na makombora yake, basi itakuwa ni uzembe mkubwa kwake kumwacha adui aje kumvamia. Kama Irani ataachana na mpango kazi wa kutengeneza makombora haya ya masafa marefu, basi Israel ataingia Irani, atamchakaza Irani vibaya mno na kuupindua utawala na kuifanya Irani ikiwa kwenye hali mbaya kabisa. Irani anajua haya yote. Sasa kwa sababu Irani anajua, amekubali kwenda kwenye mazungumzo na Marekani ya kinafiki nafiki tu, na mazungumzo haya Irani amekubali yahusu masuala ya nyuklia peke yake, si kuhusu makombora yake. Lakini Netanyahu amesafiri Jumatano mpaka Washington kwenda kumwambia Donald Trump kwamba mazungumzo yake na Irani yaruhusu yahusishwe pia makombora, yaani Irani aache kutengeneza makombora ambayo yana uwezo mkubwa wa kusafiri, atengeneze makombora madogo ambayo uwezo wake ni kilomita 300 tu. Israel, Irani hawezi kukubali mtego huu hata kidogo. Wairani chini ya kiongozi wao Muadham Ayatollah Ali Khamenei wanajua wazi kabisa makubaliano yoyote ya kuacha kutengeneza silaha za masafa marefu ambazo zinaweza kumwadhibu Muisrael moja kwa moja kutokea Teheran, kama akikubali mtego huo, basi ndo utakuwa mwanzo wa hatua wa kupinduliwa kwa serikali yake. Hapo ndipo tunasema mazungumzo haya ya kinafiki, kwa sababu Donald Trump anajua kabisa kwamba Irani hawezi kukubali kuacha kutengeneza makombora ya ballistic. Lakini pia Donald Trump ana mzigo mzito kutoka kwa Israel ambayo inamshinikiza aende kwa Wairani wakazungumzie pia kuhusu makombora. Awali Trump yeye alishakubaliana na Wairani kwamba kinachozungumzwa ni silaha za nyuklia peke yake. Kwa hiyo hapa Marekani ana msukumo kutoka Israel, lakini kitu anakijua kabisa Irani hawezi kukubali. Je, unafikiri haya siyo mazungumzo ya kinafiki? Mwisho wa siku mzozo bado utaendelea kama zamani. Hatuoni mwafaka wa mazungumzo haya na tunaweza tukaishuhudia Mashariki ya Kati ikiingia kwenye mgogoro. Endelea kubaki Makumba International News kwa ajili ya uchambuzi wa habari za kimataifa, siasa pamoja na teknolojia.